Massanza, mambo vipi?
Naam. Aise, poa kabisa.
Ubingwa wa kwanza kwako kama semaji, kwako hali yako ipoje mpaka sasa?
Tunamshukuru Mungu tumepata ubingwa wetu wa kwanza wa kihistoria kwa sababu timu yetu haijawahi kuchukua ubingwa wowote, na leo kwa mara ya kwanza tumepata ubingwa wetu wa kwanza, tena ubingwa mnono, ubingwa wa CECAFA. Ndugu zangu, haya mashindano yana historia kubwa sana na heshima katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kuchukua ubingwa huu kwa mara ya kwanza kwetu ni faraja, na najua mashabiki wa Singida Black Stars sasa hivi huko ni shangwe tu. Watu hawalali leo. Najua mimi ninavyopajua Singida hapa watu hawalali. Leo ni furaha, leo ni mkesha na wamestahili kwa kweli. Wana timu nzuri, tumefanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu ambayo itakuwa inachukua mataji na alhamdulillah tumeuanza msimu wa 25 26 kwa mguu wa kulia.
Chama Clatous, habari ya mjini. Mechi mbili, goli tatu.
Kuna watu waliibeza Singida alipomsajili Chama na nyie ni mashahidi wote. Kwamba nyie mmechukua mpaka msemaji wa KMC naye alimbeza eti Chama. Chama huyu hata akipelekwa under 20 anazima vizuri tu kwa sababu bado ana energy, bado ana skills, ni mchezaji ambaye ana mentality kubwa sana. Akiwa uwanjani timu yako ina relax, unajua kabisa muda wote tunapata matokeo. Ndio alichokifanya kwenye mashindano haya. Si tu mechi ya fainali, ubora ambao ameuonesha, bali kwenye mashindano kwa ujumla, na ndio maana wamemchagua kuwa mchezaji bora wa mashindano. Ni mchezaji ambaye ameisaidia Singida Black Stars kutokana na ubora aliokuwa nao, na ndicho ambacho tulikitaka. Si Chama peke yake, Khalid Aucho naye mmemuona uwepo wake uwanjani ulitafsirika katika level nyingi tofauti tofauti. Ubora pamoja na uongozi. Alikuwa kiongozi, aliweza kuituliza pressure ya mechi na hatimaye timu imepata matokeo, tena matokeo safi kabisa ambayo hayana mashaka ndani. Unajua kuna timu zikishinda uchambuzi unakuwa sasa pale imekuwaje, lakini kwa Singida Black Stars ushindi ni msafi, ushindi hauna doa hata kidogo.
Hamna makando kando.
Hakuna makando kando. Huyo ndo Chama na bado hapo hajawaka. Imagine amekuja hapa Singida, ametrain kidogo tu, ameweza kuisaidia timu. Vipi akiwa anapata muda zaidi katika msimu ambao unaanza. Sisi tuna matumaini makubwa, tunaamini Chama anaenda kusaidia kwa kiasi kikubwa.
Tutegemee umoto mlioanza nao kwenye CECAFA utaenda kwenye ligi na kimataifa pia?
Yeah, mentality imeshabadilika. Unaona kabisa mnaingia kwenye ubingwa, mnaingia kwenye mashindano, mnachukua ubingwa na mna mashindano makubwa yanakuja mbele. Kwa hiyo tayari timu inakuwa na mentality kwamba sisi ni mabingwa. So kiufundi kocha ukimsikiliza anavyozungumza bado timu haijakaa vizuri anavyotaka yeye, bado anaendelea kuimarisha kwa sababu bado kwenye pre-season, lakini inakupa picha kwamba kama hapa bado ndo anaanza kuimarisha. Unajua sasa hii ndo tofauti ya Singida na timu nyingine. Kuna timu tukisema tunajenga timu, msimu unaisha.
Bado anajenga.
Ujenzi unaendelea. Lakini Singida tukisema tunaendelea kuimarisha timu labda tupo kwenye pre-season, huu ndo muda wa kujenga timu. Baada ya hapo ligi ikianza ni hamna mambo ya kujenga timu. Sisi tunafanya maandalizi na tunachukua na ubingwa. Yaani kwenye maandalizi tunachukua ubingwa.
Kuna ubingwa pia.
Vipi tukienda kwenye mashindano moja kwa moja? Ni siku nzuri leo ndugu yangu, ni siku nzuri. Naombeni ili komu niachie kwa sababu baadaye naenda kuimba sana huko kwenye mkesha huko. Naenda kupiga kelele sana. Kwa hiyo kwa sasa tukutane huko viwanjani ndugu zangu.